Eneo la Riara Ridge, kaunti ya Kiambu, kwa mara nyingine mipaka ya kisiasa ikafutwa. Naibu Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wakikutana kufariji familia ya mwendazake. Wakiandamana na mawaziri wapatao 7 walijumuika kwa maombi. Kiongozi wa NASA akieleza mateso waliyoyapitia pamoja na Matiba korokoroni na kutoa wito wa fidia kutoka kwa serikali.
So that the people that is left behind will remember him, that in death at least he was able to be remembered, that he was compensated for all the suffering that he did on behalf of the people of Kenya.
Akiwa rafiki wa karibu wa mjane wa Matiba Edith Matiba, mkewe Odinga Ida Odinga alimmiminia sifa kemkem Bi Matiba kwa kusimama na mumewe katika hali ngumu.
Think about the people of Kenya and about the families that are going through this.
Naibu Rais akisisitiza ari ya serikali kugharamia na kumhakikishia Matiba mazishi ya kishujaa. Kutoka Jumatano hii hadi Jumapili, jamaa na marafiki watakongamana kwa ibada nyumbani kwake Riara Ridge. Misa ya wafu kwa mwendazake itaandaliwa Jumatano wiki ijayo katika kanisa la All Saint jijini Nairobi na nyingine siku ya Alhamisi katika uga wa Ihura, kaunti ya Murang'a. Mwenyekiti wa kamati ya mazishi ya Matiba Joseph Kinyua angali kutangaza tarehe ya mazishi ya shujaa huyu aliyepigania kwa dhati demokrasia ya mfumo wa vyama vingi humu nchini. Huku taifa likiendelea kusononekea kifo cha shujaa huyu wa kisiasa, familia yake imetoa wito kwa Wakenya kuhesabu hatua zilizopigwa na kusherehekea maisha yake. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.